Zao la iliki tulikuwa hatujafika kwenye kilo 15,000, lakini kwa sasa wananunua iliki yetu kwa sababu ina ubora 25,000 kilo moja, na hata karafuu imenunuliwa mpaka 28,000 kwa ubora ambao sasa wametuletea wakatufundisha mpaka tumejua, tumekuwa na elimu. Hatuuzi vitu ambavyo sasa ni holela. Tunaweka sasa store, na store tunajua kabisa kwamba store yetu tuiwekeje. Ni kwamba sasa hivi kila mtu ana store. Tunaweka store na wakija tunawauzia. Ni kwamba hata maisha yetu kidogo sasa yako juu.
Hii ni simulizi ya mafanikio kwa wanawake na wananchi wa shoroba ya Amani Nilo juu ya kilimo cha mazao ya viungo. Katika simulizi yetu hii leo, pamoja na wengine, utamsikia Bi Esther John Nzalia kutoka kijiji cha Antakae, kata ya Kwezitu.
Kwa kweli tunashukuru sana kwa sababu wametuletea kitu ambacho kitaacha hata maisha yetu yawe salama. Tulikuwa sisi tunatumia madawa ambayo ni tofauti na yanatumaliza hata afya zetu. Lakini kwa kweli walivyokuja kilimo HAI wametuweka chini na tumeelewa sana.
Viungo ambayo yanalimwa ni rafiki wa mazingira kwa sababu mazao yenyewe ni jamii ya miti. Karafuu ni mti, mdalasini ni mti, pilipili manga ili iweze kustawi inatakiwa ipandwe kwenye mti. Iliki ili istawi inatakiwa iwe chini ya mti. Kwa hiyo haya mazao yanahifadhi mazingira kwa sababu yenyewe pia yanataka mazingira ambayo yana miti. Kwa hiyo imesaidia sana kuhifadhi huu shoroba badala ya kwenda watu kutegemea mazao mengine ndani ya msitu au ndani ya ushoroba. Wanaweza sasa wakazalisha mazao ya viungo wakaongeza kipato kikaweza kuwasaidia kukidhi mahitaji yao badala ya kwenda kwenye kutegemea ushoroba.
Kabla ya ujio wa mradi wa USAID tuhifadhi maliasili hapa Muheza, wananchi wanasema walilima na kuuza mazao kwa mazoea yasiyo na tija. Baada ya ujio wa mradi, wamepewa miche, wamepewa elimu. Elimu hii wameitumia, sasa soko limepaa. Serikali ni msimamizi wa umma dhidi ya uwekezaji katika maendeleo ya kilimo. Marekebisho ya kiuchumi yamesababisha kufunguka kwa sekta hii ya kilimo kwa uwekezaji binafsi katika uzalishaji na usindikaji.
Tunafanya kazi ya amani kwenye vijiji vya Antakae, Zirai, Kwezitu, IDC Msasa, Kazita na Kizerui. Na vijiji vile vyote viko kwenye huo ushoroba wa amani. Lakini pia tunafanya kazi na vijiji vya bonde tunaviita kwa maana ya kwa Mhosi hapa tulipo, lakini tuna Bombani, tuna Mashewa, Tongwe. Vyote ni vijiji vinavyoambamba kutoka Muheza au tuseme kutoka hapa tulipo kwenda moja kwa moja mpaka Amani. Soko pia la kilimo la kila GFP ni soko la kilimo hai ambalo ni soko linahitaji vitu ambavyo vinazalishwa kwa njia ya asili. Na kama ni njia ya asili ni moja kwa moja kwamba GFP ni wadau wa mazingira, kwa sababu ili tuweze kupata vitu vya asili lazima tutunze mazingira.
Na GFP chini ya mradi huu wa tuhifadhi maliasili wameweza kuanzisha nasare au vitalu vya mazao haya ya viungo. Kama msimu uliopita zaidi ya miche 50,000 ya mazao ya viungo pamoja na mazao ambayo ni rafiki wa maji imeweza kuzalishwa na wakulima wamegawiwa bure.
Kazi wanayofanya GFP, mazao yanayonunua ya viungo ni mazao ambayo yanatekeleza pia utunzaji wa maliasili, kwa sababu viungo wanavyofanya GFP vyenyewe vinatunza uhifadhi wa mazingira.
Ingawa ushoroba huu una maeneo mazuri ya uzalishaji, Bi Magreth David anasema uzalishaji na uuzaji wa mazao haya ya viungo bado ni wa chini. Anasema kuna ukuaji mkubwa wa mahitaji ya mazao ya viungo duniani ikiwa uzalishaji utakuwa na ubora, hasa kilimo hai kisichotumia mbolea za viwandani.
Jua kabisa kwamba nitengenezeje mbolea na shamba langu niliwekeje, na pia hata miche iliyokuwa porini sasa hivi ambayo sasa imekaa karibu karibu kwa ajili ya elimu yao.
Tunapunguza, tunaweza tukakata hata mkarafuu, kwa sababu sasa zile mita walizotufundisha tupate mazao mengi. Tunapata mazao mengi na hatuli vitu vichanga sana wakati huu. Tunaacha mbegu zetu zinakomaa, tunapata mavuno kwa wingi. Na
Mazao ya viungo yananunuliwa zaidi nje ya nchi kuliko Tanzania tunavyotumia. Zaidi ya asilimia 90 ya mazao ya viungo yanauzwa nje ya nchi, na walaji wanapenda mazao ya kilimo hai. Kwa hiyo GFP kwa kushirikiana na halmashauri wakawa sasa wanawafundisha au tunawafundisha wakulima jinsi ya kuzalisha mazao ya viungo kwa kutumia kilimo hai.
Kuna kitu wanaita kuwekeza, ambao kuna wanunuzi wengine wadogo wadogo, tunasema kuna soko huria. Wale wanunuzi wanakuwa wanaenda kwa wakulima, wanawapa hela kabla ya mavuno. Kwa hiyo unakuja kukuta siku ikifika ya mavuno, mkulima alishawekeza maua, tunaita kuwekeza maua. Kwa hiyo karafuu iko pale lakini sio yake. Iliki iko pale lakini sio yake. Tayari kuna mtu alishachukua hela. Kwa hiyo USAID wametusaidia pia kuunda vile vikundi na sasa hivi vinaendelea vizuri, kwa maana wakulima wameshajitambua kuwekeza, wanajiwekezea wenyewe hela zao, hisa zile, mwisho wa siku wanakopeshana. Hata kama mtu ana shida labda ya kusafisha shamba, anajua ataenda kwenye kikundi, atakopa hela, atafanya shughuli inayomuhusu, then baadaye atairudisha. Kwa hiyo mafanikio ya USAID tuliyopata kwa kweli ni mengi, yametusaidia vitu vingi.
Kutoka Muheza, mimi ni Tukusiga Mwaisumbe, Chama cha Waandishi wa Habari wa Mazingira Tanzania, JET.